Miongoni mwa sababu zilizotufanya tusinufaike vya kutosha na madini yetu ni udhibiti mdogo katika usafirishaji madini ghafi kwenda nje, wizi na utoroshaji wa madini, lakini pia kukosekana kwa viwanda vya kuongezea thamani madini yetu na kukosekana kwa masoko na mengine mengi. Kwa sababu hiyo, mara tu baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, tulianza kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti mapungufu niliyoyataja. Kwanza, tulisitisha usafirishaji wa mchanga wa madini ulioitwa makinikia kwenda nje. Baada ya hapo, serikali ilipitisha sheria mpya kuhusu usimamizi wa maliasili na rasilimali za nchi. Na wakati huo tulianzisha mazungumzo na majadiliano na kampuni ya Barrick iliyokuwa ikimiliki migodi ya Buzwagi na Bulyanhulu. Kufuatia majadiliano hayo tuliyofanya, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kampuni ya Barrick ilikubali kutupatia kifuta jasho cha dola za Marekani milioni 300 kwa serikali, ambapo tayari imeshatoa dola za Marekani milioni 100. Muhimu zaidi ni kwamba kufuatia makubaliano tuliyofanya na kampuni ya Barrick na kwa kuzingatia sheria mpya tuliyoitunga, tuliweza kufikia makubaliano ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambayo iliitwa Twiga Minerals, ambayo kampuni ya Barrick inamiliki asilimia 84 na serikali inamiliki asilimia 16. Aidha, tulikubaliana kuwa faida itakayokuwa ikipatikana kwenye kampuni hiyo mpya tutagawana asilimia 50 kwa asilimia 50. Ni mkataba wa aina yake wa madini katika Afrika. Na ndiyo maana hata ninapozungumza na marais wenzangu wananiuliza, how did you do it? How did you manage it? Wanashangaa. Lakini ni kwa sababu ya ujasiri